Hivi kwa nini mastaa wengi sana nchini Marekani wamekuwa na skendo za kukwepa kodi? Sasa iko hivi, April mwaka huu rapa kutokea nchini Marekani maarufu kama 6ix9ine ama Tekashi alivamiwa ama ilitokea kwamba mamlaka ya mapato ya Florida huko nchini Marekani walivamia nyumba yake, na kwa sababu alikuwa na skendo za kutolipa ushuru. Alikuwa hajalipia ushuru magari yake mawili ambayo ni Lamborghini Urus na Bentley. Sasa magari haya yana thamani ya pesa nyingi sana. Pesa nyingi sana kwa kibongobongo, kwa sababu Lamborghini ni kama milioni 700 hivi na hiyo Bentley ni milioni kama 800 hivi. So mamlaka ya mapato nchini humo waliweza kutaifisha hayo magari na kuondoka nayo. Imeripotiwa kwamba jana mamlaka ya mapato nchini Marekani ya la Florida wanapiga mnada magari hayo kwa jana, ambavyo mnada huo kwa gari moja itakuwa inaanzia dola za Kimarekani 20,000. Kwa kibongobongo ni kama milioni 53 hivi. Kwa hiyo unaweza kuona hasara ambayo anaipata Mnyamwezi kutokea Marekani, kwa sababu haiwezekani ndinga ambayo unanunua milioni 800 alafu inaenda kupigwa mnada kwa kianzio cha milioni 53. So kama hakuna mtu ambaye atapanda dau zaidi, unaweza kuona kwamba ndinga ambazo umechukua kwa kama bilioni 1.7 hivi zinaenda kuchukuliwa kwa ama zinapigwa mnada kwa kama milioni 100 hivi. So